Ambapo balozi wa mtaa wa 14 Kambarage mjini Geita, Jackson Kaila amekamatwa na wakazi wa mtaa huo kwa tuhuma za kupita katika nyumba mbalimbali kuomba kadi za kupiga kura na kuandika namba ya kadi hizo, akidai ameagizwa kufanya hivyo na mmoja wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita umekanusha vikali kuhusika na tukio hilo, ukidai ni njama za wanasiasa katika kukichafua Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa zaidi naye Salma Mrisho kutoka huko mkoani Geita.
Balozi Jackson Kaila ambaye anatuhumiwa kuandikisha amekiri kuhusika kufanya hivyo, akidai ni maagizo aliyopewa na alikuwa akitimiza majukumu.
Basi akanielekeza namna ya kuandika. Utaandika jina kamili la na la ubini, halafu uandike kama ameshajiandikisha, uandike namba yake ya kupigia kura, halafu kisha maliza hivyo uandike kama ana kadi ya chama, uziandike namba hapa kwenye fomu, kwenye kiboma hapa. Ukishamaliza hivyo, andika jinsia ni wa kiume au wa kike.
Hata hivyo, baadhi ya watu hawakuwa tayari kuona habari hii ikitolewa na kuanza kutaka waandishi waondoke, hali iliyozua ugomvi mkubwa.
Mkulu wewe mkataza hapo ni nani? Acha wewe, waandishi habari tupatie mambo mengi, acha ushamba wewe, macho mgando.
Baadhi ya wakazi ambao tayari namba zao za kadi zimechukuliwa wanasema kuwa Kaila alikuja na kuwaomba kadi, na kwa vile ni kiongozi hawakuwa na mashaka naye, lakini baadaye wakasikia zoezi hilo si la halali na kuamua kujitokeza katika ofisi ya kijiji.
Lakini sasa sisi baada ya kumpa ile kadi hakutueleza maelezo yoyote yale ya kuweza kutambua ya kwamba hivi hii kadi anatuomba anataka ni kitu gani kwenye ile kadi.
Tena wakaja wanaume wengine wanauliza hivi, kuna mtu aliyokuja hapa kuandika majina, tukakubali ndio. Msiwe mnatoa kadi ovyo ovyo, maana mnapotoa kadi ovyo ovyo nakuwa nachukua namba zenu za asili. Siku ya kupiga kura mtapiga kura tena, mtakuta majina yenu yameshapigwa kura huko, mtakamatwa mwende mkafungwe.
Hali hii imedaiwa kufanywa kwa muda mrefu, ambapo ushahidi umepatikana kwa sasa na wananchi kutakiwa kuwa makini na kadi zao za kupiga kura, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi.
Wananchi kwa jumla, jana tumekamata wananchi 10, leo walikuwa 18 ambao tuna, lakini taarifa ambazo zipo kwa wingi, wengi wao wanakuwa ni waoga kuja kutoa taarifa sahihi.
Wanaanzisha ni fujo tu ambazo hazina maana. Sasa kama vyama vyote vingekuwa vinafanya hivi kama wao wanavyofanya, inakuwa sio busara sana.
Anayetuhumiwa Simon Charles maarufu kwa jina la Garibovu alipoulizwa kwa nini alitoa maagizo hayo, amedai ni fitina za kisiasa.
Mengine tunasumbuliwa na chuki binafsi, hao wanaokuambia wanachochea, mimi hawanipendagi.
Hata hivyo, jeshi la polisi limefika na kumchukua Kaila kwa mahojiano zaidi juu ya swala hili. Naye katibu mwenezi wa wilaya Geita Jonathan Masele amesema kuwa kama ofisi ya wilaya hakuna maagizo yoyote yaliyotolewa na wanaofanya hivyo atawafuatilia.
Hatuna taarifa za namna hii hapa ofisini na wala hatujatoa maagizo ya namna hiyo ya kumpa mtu namba, na swala hili kwetu ni geni, na kwa ufupi tu kwamba nitalifanyia kazi.
Salma Mrisho, Star TV, Geita.